Mheshimiwa Rais ameendelea kuwa ni mlinzi wa katiba. Uamuzi wake wa kumtuma Humphrey Polepole mwenezi awaambie wana CCM kwamba hataongeza kipindi cha utawala ni ishara ya rais wetu wa kuilinda na kuienzi katiba. Mheshimiwa atakuwa ni rais wa kwanza katika ukanda wetu wa nchi za Afrika ambaye wa baadhi ya wabunge wake wanamuomba aongeze muda, lakini tayari ameweka msimamo wa wazi na alimtuma Polepole. Polepole waambie CCM rais hana shida ya kuongeza muda, alikutuma na video zinatembea tunaziona. Kwa nini unawaacha kina Sanga hapa wanaendelea kupotosha? Kwa nini hamheshimu mawazo ya Mheshimiwa Rais? Mheshimiwa, hili kabla ya bunge lililopita nilimwambia alikesi pale, alinyanyuka na kujipendekeza hivi hivi, nyinyi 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 nyinyi. Nikamwambia nchi hii ni ya kidemokrasia na rais anaheshimu katiba na rais wetu ameshasema hataongeza muda. Kama mna wasiwasi hamna mtu wa kutoa rais, sisi wapinzani tunao.
Taarifa, taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika.
Wai Magufuli ni mzuri sana kama
Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika.
Haya, Mheshimiwa Khatibu, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Humphrey Polepole.
Mheshimiwa Naibu Spika, nami naomba kutumia nafasi hii kumpa taarifa Mheshimiwa mbunge ambaye alikuwa anaendelea kusema ya kwamba masuala ya Chama cha Mapinduzi yanazungumziwa kwenye vikao vya Chama cha Mapinduzi. Hapa bungeni wabunge wana uhuru wa kutumia uhuru wa bunge kuzungumza, lakini kinachozungumzwa huku ndani hakiathiri msimamo wa Chama cha Mapinduzi ambao tumekwisha kuutoa. Msemaji wa chama ni ndugu John Pombe Joseph Magufuli, na kama si yeye mi husema kwa niaba yake. Rais hataongeza muda, lakini isizuie watu kuzungumza huku bungeni. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Khatibu, nadhani umeipokea hiyo taarifa.
nimepokea, si ni nzuri?
Kwani vipi leo? Hey, kuna nini hapa? Mbona kila meza ni said pineapple?
Unashangaa hiyo sio Sedi tu, ipo na Sed Up Cocktail, hata pisikali wanaikubali.
Aha, oh, said up mbili tafadhali.
Sedi Pineapple Flavored Gin imetengenezwa kwa teknolojia ya kipekee ikichujwa mara tatu ili kuifanya kuwa laini uinywapo. Inabamba zaidi unapoitumia kutengeneza cocktail ili kupata ladha nzuri zaidi. Ujazo gani? Ni uamuzi wako, iwe mils 200, 250 au 750, lakini ladha ni ile ile. Sahau kuhusu hangover, hata pisikali wanaikubali.
Ah, like it.
Haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Kunywa kistaarabu.